Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili tuweze kuhabarishana taarifa mbalimbali ikiwemo katika engo ya michezo, lakini burudani, siasa pamoja na jamii. Basi sisi Father Media lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunazidi kukusogeza karibu na story ambazo zinatokea, lakini tunazidi kukusogezea matukio yote muhimu ambayo yanakuwa yanatokea katika nchi yetu ya Tanzania, lakini na mipaka ya nje ya Tanzania. Sasa ikiwa imesalia siku moja kuelekea ile Dar es Salaam Derby, mchezo mkubwa, mchezo ambao unasubiriwa na watu wengi, na ikumbukwe tu inapofikaga mchezo huu basi watu wengi huwa wanaandaa macho na masikio, kwa sababu ni timu ambazo zina historia ndefu. Nikiwa nasema historia ndefu, maana yake ni timu ambazo huwa zikikutana lolote linaweza kutokea. Hakuna mtu ambaye anakwendaga na matokeo katika mchezo huo. Hapa nazungumzia Yanga na Azam. Sasa leo wakati kocha Miguel Gamondi lakini pamoja na mchezaji Clement MZIZE walipokuwa wakizungumzia kuelekea mchezo wa kesho, mchezo mgumu kabisa Dar es Salaam Derby ambao utachezeka pale katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam majira ya saa 2:15. Sasa mchezaji wa Yanga Clement MZIZE wakati akizungumzia mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC amesema ushindi ambao wameupata kwenye mechi za nyuma unawapa hamasa na morali ya kuitamani mechi ya kesho. MZIZE amesema kuwa mechi ya kesho ni mechi kubwa ambayo kila mtu akisikia Yanga na Azam anapata kimuhemuhe. Kwa hiyo wao kama wachezaji hivyo hivyo wana hamu na mchezo huo. Hayo ni maneno ya Clement MZIZE aliyokuwa akizungumza, lakini nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wa Father Media, kumbuka mchezo wa Azam na Yanga, wawili hawa huwa wakikutana basi huwa ni kusubiri tu dakika 90, kwa sababu lolote laweza kutokea. Ni timu ambazo huwa zina historia ndefu. Mimi nikwambie, endelea kusalia nasi na kaa karibu na sisi ili uwe mtu wa kwanza ambaye unaweza kuhabarika taarifa kila wakati ambapo zinakuwa zinatoka. Hii ni Father Media, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uwe mtu wa kwanza na sahihi ambaye utapata taarifa zetu kila wakati.